Karibu, ni Dr. Jimmy tena, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Leo tutaongelea maziwa na vidonda vya tumbo. Maziwa na vidonda vya tumbo. Nadhani zimekuwepo taarifa nyingi kwamba maziwa freshi ni dawa ya vidonda vya tumbo, lakini uhalisia ni kwamba hapana, na huwa zinaleta relifu kwa muda ikiwa vidonda vyako vimesababishwa na bakteria ambao wanaitwa H. Pylori. Kwa hiyo kama vidonda vyako vimesababishwa na H. Pylori, basi utapata relifu. Ndio maana wengi wakitumia maziwa, kiufupi, wengi wenye vidonda vya tumbo wakitumia maziwa huwa anapata relifu kubwa, lakini huwa sio suluhisho, na tufahamu kwamba maziwa ni protini. Tunafahamu kwamba mwili wa binadamu unatakiwa kupata byproduct ya protini ambayo ni amino acid, sio protini yenyewe. Kwa hiyo ukipata protini yenyewe basi huwa inaenda inakuwa asidi. Kwa hiyo kwa watu wengi wa vidonda vya tumbo kutumia protini huwa inawapa shida. Sasa imekuwepo taarifa nyingi kwamba vidonda vya tumbo vinatibika na maziwa na nini, lakini hiyo taarifa sio kweli, kwa sababu maziwa yenyewe ni chanzo cha asidi tumboni. Na tufahamu kwamba kuna sababu mbili za kuwa na vidonda vya tumbo. Kuna vidonda vya tumbo vinavyopatikana na vinavyosababishwa na bakteria, lakini pia kuna vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na asidi kuwa nyingi mwilini. Kwa hiyo sasa, kama utakuwa umesababishwa na vidonda vya tumbo, ukinywa utapata relief, lakini itakuwa ya muda mfupi na baadaye changamoto itaweza kurudia. Na kama utakuwa vidonda vyako vimesababishwa na asidi, basi utakuwa unaongeza asidi nyingine. Kwa hiyo tuondokane na imani potofu kwamba maziwa ni tiba mojawapo na tiba nzuri ya vidonda vya tumbo. La hasha, hamna ukweli zaidi ya kujiumiza. Lakini sasa unaweza ukatumia maziwa mtindi, kwa sababu maziwa mtindi yanasababisha kusurvive kwa bakteria wazuri ambao wapo. Ndio maana maziwa ya mtindi yamekuwa yakitumiwa vizuri na watu wengi na ilikuwa ikiletea matokeo mazuri. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, una asidi, tafadhali usitumie maziwa fresh. Maziwa fresh sio dawa ya nini ya hayo magonjwa, lakini maziwa mtindi unaweza ukayatumia bila shida. Kwa hiyo sasa kumbuka kwamba maziwa yanazalisha asidi na asidi ni chanzo kimojawapo cha vidonda vya nini? Vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una swali lolote kuhusiana na vidonda vya tumbo, kuna sehemu hujaelewa, basi utatuuliza hapo chini, na usahau kusubscribe ili uweze kupata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni na Mungu awabariki.